Tunaungana hapa na Sheikh Muharram Mziwanda ambaye ni mwenyekiti wa Assalam Islamic Foundation. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Siku hii ya sherehe za Maulid ambayo kumbukizi ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku kubwa sana katika dunia kwa ujumla, lakini sana sana kwa Waislamu wale ambao wanafuatilia na kujua umuhimu wa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujio wake umekuja kututengenezea utulivu na amani, upendo na mshikamano. Dunia kwa ujumla siku zote inahimiza amani na utulivu, na katika nchi yetu serikali imekuwa inahimiza sana suala la amani, upendo na mshikamano. Unajua dunia ilikuwa na mvurugiko, vita, magomvi. Ukisoma katika Islamic history utaona kwamba watu ilifikia mtu anamuua na kumfukia mwanamke akiwa hai. Magomvi pengine wanagombania tu sehemu ya kuchunga wanyama, inakuwa vita kubwa. Haya ubinafsi, umimi. Lakini hata leo mataifa yanapozungumzia haki za kibinadamu, ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ulikuja kushughulikia hilo la haki za kibinadamu. Ukisoma quotation nyingi sana ndani ya Qur'ani, muda utoshi, utakutana na hayo. Kwa hiyo sherehe hizi kikubwa ni kuwaamsha Waislamu na Watanzania au na watu wote duniani kwa ujumla kujua maana yake ujio wake unakuja kutufundisha tushikamane na mafundisho yake na maelekezo yake, kwa sababu kubwa lilikuja. Kwa mfano aya ya 13, aya ya 13 Surati Al-Hujurati, Mungu anasema ya ayyuhalladhina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mungu wenu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Mungu anasema sisi tumekuumbeni nyote nyie wanadamu, watu kama watu. Hapa azungumzi na Muislamu, mtu kama mtu, ya ayuhan, jamii kwa ujumla.
Kwa maana jamii kwa ujumla. Yes.
Mungu anasema tumekuumbeni kutoka kwa baba mmoja ambaye ni Adam na mama mmoja ambaye ni Hawa.
Sawa, pamoja na hayo Sheikh, ni mambo gani mengine ambayo tunakumbushwa kwa mwezi huu tunaposherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mambo ni mengi sana, muda hautoshi, lakini katika jumla ya hayo, jumla na hayo ni kurudi katika asili ya mwanadamu. Asili ya mwanadamu ni utu. Yale maisha ya kinyama, ukatili na nini yalikuja yakaondoshwa katika dunia. Kwa hiyo katika jumla ya vitu ambavyo tunakumbushwa kupitia ujio wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu warudi kwenye utu wao. Kipato cha mtu, cheo cha mtu, umaskini wa mtu, usimfanye huyu kujiona yeye ni bora zaidi kuliko mwingine, ama kumwingine kujiona duni. Rudini katika utu wenu. Yani kikubwa kabisa ujio wa Mtume umekuja kuturudisha katika utu na uungwana, kuthaminiana, kumjali mwingine.
Kumjali mwingine miongoni mwa misingi.
Hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja alitufundisha, aliishi na waliokuwa si Waislamu. Yeye Muislamu lakini aliishi na waliokuwa si Waislamu. Aliwajali wakubwa, aliwajali wadogo, wazee kwa vijana, wenye kipato na wasiokuwa na kipato. Kwa tunapokumbuka haya, manake turudi katika asili yetu. Wewe una kipato, mie sina. Wewe una cheo, yule hana. Wewe una watoto, yule hana. Wewe mwanamume, yule mwanamke. Basi turudi tukae hapo, maisha yatakwenda.
Lisibaki kwenye sikukuu tu kwamba yale matendo mema au mazuri yanafanyika siku ya sikukuu peke yake.
Exactly. Sio tubaki kwenye sikukuu tu. Maana yake tunatakiwa tuyaakisi maisha ya huyo ambaye tunamfurahikia, kwamba ujio wake ulikuja kuleta nini? Tabia njema, mahusiano mazuri, kila kitu katika mfumo wa maisha tunatakiwa tukikope, tusibaki tu katika kusherehekea tukala wali tukapendeza. Lazima tuyaakisi maisha yake huyo tunayemfurahikia, kwani alikuja kufanya nini? Yale aliyoyaleta tuyakopi, tuyaweke katika mfumo wa maisha yetu kila siku.
Basi tumekumbushwa hivyo, ni muhimu kuendelea kuyazingatia.
Asante sana.
Nakushukuru sana Sheikh.
Asante pia.